ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allahu ta'ala kuna jambo ambalo nimependa kulikumbusha kwa ndugu zangu waumini. Ni jambo ambalo ni muhimu sana katika swala zetu na ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoifanya swala yetu ikaweza kukubalika. Lakini jambo hili maimamu wengi tumekwenda kulipuuza, maimamu wengi tumekwenda kuliacha. Baada ya kulipuuza na kuliacha jambo hili, na maamuma wetu vile vile wamekwenda kusambaratika juu ya jambo hili, na pindi unapojaribu kumuelimisha maamuma yule juu ya jambo kama hili kwa kumsaidia yeye swala yake iweze kukubalika na kukamilika mbele ya Allah jalla fi ula, kunakuwa na vita, kunasababisha watu kuchukiana, pengine pia husababisha watu kuukimbia msikiti huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanalazimisha watu kuyafanya mambo fulani, na yeye kimtazamo na mawazo na fikra zake ya kwamba jambo hili si lolote, si chochote katika ibada ya sala.
Sasa leo insha Allahu taala nimependa kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha nafsi za waumini wenzangu juu ya swala hili ambalo tumelitupa katika misikiti mingi, ambayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lenyewe taswiyatu sufufi fi salah, kuweka sawa swafu zetu katika ibada ya sala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, iqamatu salah, jambo la kusimamisha swala, amrun min Allah, hii ni amri inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibun ala al-ibadi imtithaluhu, ni lazima juu ya wanadamu kulifanyia kazi jambo hili. Bal huwa ruknun min arkani lislami, bali ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. La yatimu illa bihi, hauwezi kukamilika Uislamu isipokuwa kupitia nguzo ya sala. Qala jalla wa ala fi ayatin kathira, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika aya nyingi, wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 43. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano au juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah. Tukianza na jambo la kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja tu peke yake. Wa anna Muhammada rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo nguzo ya kwanza. Hauwezi kuingia ndani ya Uislamu ukakurupuka ukaanza na ibada ya kusali, ukatoa zaka, ukafunga, ukaenda hija, na ili hali haujaitamka kalimatu tauhid, ambapo ni ya kukuingiza wewe ndani ya Uislamu. Hii ndiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, wa iqami salah, na kusimamisha swala. Nguzo ya tatu, wa itai zakati, na kutoa zaka. Nguzo ya nne, wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama nguzo ya tano, wa haji lbaiti, na kwenda kuhiji nyumba, yani Kaaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika haya mambo matano kuna mojawapo ambapo ni nguzo ya pili baada ya shahada, wa iqami sala, kusimamisha sala. Hii ndiyo nguzo pekee ambayo mimi na wewe tutakwenda kuulizwa kabla ya mambo mengine. Nguzo hii ikiwa imesalimika kwangu na wewe, ina maana yaliyosalia yamekamilika. Lakini nguzo hii inapokuwa haikukamilika, ina maana mambo mengine yote habaan manthura, ni kama mfano wa vumbi lilotawanywa, hakuna chochote ambacho kitakubalika kwa Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake matukufu, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah, hakika jambo la kwanza ambalo atakwenda fanyiwa nalo hisabu mwanadamu siku ya Kiyama kutokamana na amali zake, kutokamana na matendo yake, ni ibada ya sala. Allah hakusema itaangaliwa zaka, hakusema itaangaliwa saumu Ramadhan, Hakusema itaangaliwa kwenda kuhiji. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anathibitisha ya kwamba Allah jalla fi ula, jambo la kwanza ambalo atalifanyia hisabu kwa waja wake, kwa viumbe vyake, ni ibada ya sala. Fa in salahat, swala ikiwa imesalimika, faqad aflaha wa anjaha, mwanadamu huyo amefaulu na kufuzu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na swala ya mwanadamu huyo itakapoharibika, fakad khaba wa khasira, hakika amekwenda patupu na ameipata khasara mbele ya Allah jalla fi ula. Unaona ya kwamba mama wa nguzo za Uislamu ni ibada ya sala. Uti wa mgongo wa nguzo za Kiislamu ni ibada ya sala. Ikiwa ibada ya swala haiko vyema, basi tambua mambo yote yaliyosalia Allah hawezi kuyaangalia. Hiyo hadithi la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake, ni sahihi. Ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi al-Jami, ni hadithi ya 2020. Ndiyo maana nikaona kuna umuhimu wa kwenda kuliangalia jambo la kuweka swafu zetu sawa katika ibada ya sala. Hadithi ya nguzo za Uislamu kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 8. Muslim kaipokea kwa nambari 16. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2840. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa mimma madaha jalla wa ala bihi ibadahu almu'minina almuttaqin, na miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia kwayo waumini wake ambao ni wacha Mungu, alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, waumini ambao hawana hofu, hawana uoga wala hawana huzuni. Annahum, Allah amewasifia waumini hao, yuqimuna salata, wana sifa ya kusimamisha sala. Sasa ndo nataka tuangalie hii swala inasimamishwa vipi? Unaisimamisha kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ama unaisimamisha kwa hawa zako, kwa matamanio na fikra zako na muonekano wako? Ala, jueni na kutanabahi. Wa inna mimma huwa min iqamati salah, hakika miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa ni kuisimamisha sala, binasi kalami nabiyina sallallahu alayhi wasallam, kwa kupitia dalili ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, taswiyata sufufi fiha, ni kuweka sawa swafu zetu ndani ya kuisimamisha sala. Fakad qala sallallahu alayhi wasallama, hakika amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, sawu sufufakum, wekeni sawa swafu zenu, fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah, hakika jambo la kuweka sawa swafu zetu ni miongoni mwa mambo ya kuisimamisha swala. Hadithi ya kwanza ambayo naanza nayo ni hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoa mwito, anatoa amri kwa ummati wake waweke sawa swafu zao wakati wamesimama kwenye ibada ya kusali, kwani hakika ya kuweka sawa swafu zao ni miongoni mwa mambo ambayo yanayofanya iqamatu sala, yanayofanya kusimama kwa sala kusimamike kama alivyoamrisha Allah na Mtume Muhammad. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 723. Muslim kaipokea kwa nambari 433. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 3647. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sawu sufufakum, ekeni sawa swafu zenu, Fa inna taswiyata sufufi, hakika jambo la kuweka sawa swafu zenu, min tamami salah, ni miongoni mwa mambo yanayoifanya sala ikamilike. Hadithi hii pia ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 723, Muslim kaipokea kwa nambari 433, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 819. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa taswiyatu sufufi alma'muru biha, na kuweka safu sawa kule kuliko amrishwa kisheria, tashmalu iddata umurin, yanaenea mambo mengi katika kuweka safu sawa katika sala. Minha, miongoni mwa mambo hayo, taswiyatul muhadhati, ni kuweka sawa visigino vyetu na mabega yetu. Msiseme leo khatibu ni mkali, lazima niwe mkali kwa sababu hili jambo watu wamekwenda kulipuuza na watu wamekwenda kulitupa. Na leo mtu unapomshika kwa lengo la kumweka sawa kwa kumsaidia yeye, anakuwa mkali kwako, anakuwa ni kama kwamba unamuamuru jambo ambalo ni geni, hajawahi kuliona maishani mwake mote. Kuweka sawa mabega na kuweka sawa miguu. Anasema wahiya wajibatun ala almusallin, na jambo hili ni lazima kwa wale wanaoswali. Yujaruna ala fi'liha, wanapata thawabu wale wenye kulifanya jambo hilo. Wayathamuna bitarkiha, na wanapata dhambi wale wanaoliacha jambo hilo. Sasa hili ni jambo la mchezo kweli? Ikiwa ukilifanya unapata thawabu na ukiliacha unapata dhambi, alafu ulipuuzie mbali jambo kama hili. Au takswiri fiha, au mtu atakapoamua kulitupa hana mpango nalo jambo kama hilo. Wa hadhihi taswiyatu, na hili jambo la kuweka sawa safu, takunu bitasawi baina almusallina fi wuqufihim fi safi, linakuwa ni kuweka sawa wale wanaosali wakati wanasimama kwenye ibada ya sala. Fala yataqaddamu ahadun minhum ala ahadin, asitangulie mmoja kumtangulia mwenzake, wala yataakharu anhu, wala mwingine asiamue kuwa nyuma kidogo kwa mwenzake. Maana yake watu wanatakiwa wasimame sawa sawa. Walmu'tabaru fi hadha, na linalozingatiwa kwenye kusimamisha hii safu vizuri, huwa almanakibu fi a'la albadani, ni mabega sehemu ya juu ya mwili, wala akuubu fi asfalihi, na visigino chini ya mwili wa mwanadamu. Hii ndiyo kuweka sawa swafu zetu. Lakini hili jambo leo ukiliangalia, watu hawasimami kama inavyotakiwa. Unamkuta mtu kasimama, miguu yake imekwenda namna hii, wakati hii miguu inatakiwa inyooke, mguu unyooke, vidole vyako viangalie kibla. Lakini leo angalia baadhi ya watu wanaposimama, huwa miguu yao imeelekea wapi? Imeelekea kibla ama imeelekea wapi? Utamkuta mtu jiguu limesimama liko hivi, vidole vyaangalia huku na vidole vya kushoto vinaangalia huku. Ukijaribu kumshika ili kumpa mwelekeo mzuri, umwambie hapana, mguu atakiwa unyooke uangalie kibla, anakwambia shekhe, we bado ni kijana, kwa hiyo mifupa yako haijakomaa. Yani Mtume aliyasema hayo, alikuwa hayajui hayo unayoyasema leo wewe, alikuwa hayajui hayo. Mtu anakwambia maneno ya ajabu ajabu kama hayo. Wa an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yamsahu manakibana, akipapasa mabega yetu. Angalia, yani mtume yuko kwenye safu ya masahaba zake, na huyu ni sahaba ambaye anaelezea yale aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume alikuwa akipapasa mabega yetu fi salati, katika sala. Maana yake anahitaji mabega yetu yawe sawa. Wayaqulu, na akisema Mtume, istau, simamisheni swafu zenu sawa, wala takhtalifu, na wala msitofautiane, fatakhtalifa qulubukum, na nyoyo zenu zikatofautiana. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 432. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 961. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, wa ani Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Nu'man mtoto wa Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yusawi sufufana, akiweka sawa swafu zetu. Fakharaja yauman, siku moja akatoka kwa lengo la kuswalisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Faraa rajulan, akamuona mtu kharijan sadruhu, ametoa kifua chake. Maana yake yule mtu kasogea mbele, kifua kinaonekana na wenzake wako kwa nyuma. Faraa rajulan, akamuona mtu kharijan sadruhu anil qaumi, kifua chake kimetoka kuliko watu wengine. Faqala, mtume akasema maneno ambayo ni makali kabisa, la tusawunna sufufakum, hakika mtaziweka sawa swafu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mwenyezi Mungu atakwenda kuzitofautisha nyuso zenu. Alafu uniambia kwamba ili jambo ni la mchezo. Mtu anakwambia ah, shekhe bana, mambo gani bwana, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Waijua hiyo aya ingia mahala gani? Au waropoka tu ili mradi kwamba unatetea batil? Eti hamlazimishi Mwenyezi Mungu mwanadamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu kile anachokiweza. Wewe, haya ni maamrisho na hii ni ibada ambayo itakwenda kuangaliwa ya kwanza, alafu unafanya mchezo Sheikh. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 717, Muslim kaipokea kwa nambari 436. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 227. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.